Wanaoishi na ulemavu wanapoendelea kukabiliana na changamoto ya kuwasiliana na wahudumu wa afya hospitalini.
Regarding the presentation you had.
Baadhi yao wamelalama kutokana na changamoto ya mawasiliano baina yao na madaktari hospitalini, hasa wanapozungumzia masuala ya afya ya uzazi. Wakiongozwa na Jacob Mugambi, pia amedokeza kuwepo kwa changamoto baina ya wazazi wa watoto wanaoishi na ulemavu wa kutosikia wanapozungumzia afya ya uzazi na wanao.
When we are talking about sex and reproductive health, the deaf people should be fully involved and be aware of what is needed. So when parents of the deaf know more about this information about sex and reproductive health, the deaf people will be aware about that. So the media should advocate for us so that the parents should teach the deaf, very young deaf adult to know more about sex reproductive health.
Aidha, wamelalama kutokana na kutokuwepo na mtafsiri wanapoelekea hospitalini, hivyo inakuwa vigumu kuelewana na madaktari. Wakiongeza kuwa kwenye runinga kuna nafasi ndogo ya mkalimani wa lugha ya alama, wakisema hawamuoni vizuri.
See many challenges that the deaf people have, maybe for example the communication barrier to access information. So how to make, when you are going to the hospital, we have to have interpreters, maybe the nurses, they should know how to communicate with us. This one will help us to ease communication in the health facilities.
Sasa wanaitaka serikali kuhakikisha kuwa haki zao za afya ya uzazi zinazingatiwa ili kupunguza kutoelewana na wahudumu wa afya ya hospitalini. Pia wanawataka wamiliki wa vyombo vya habari kuunda programu zitakazowaelimisha kuhusu afya ya uzazi.
So media should take the role of coming up with maybe short signing insights to help us to understand us and encourage most of the deaf people to access information, maybe for example in the hospital.
Wamezungumza haya katika mkutano baina ya shirika la Deaf Empowerment Society of Kenya katika kaunti ya Embu.
So the government should advocate and get more information by developing the deaf community.
Immaculate Karimi, Undugu TV.